Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Uwanja wa mazoezi, tutakuwa na uwanja wa Yanga wa mechi. Na taratibu za uwanja umezungumza vizuri kwamba imekuwa ni hadithi za nenda rudi. Yanga watakuwa na uwanja, Yanga watakuwa na uwanja. Moja katika ahadi ambayo rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said aliiahidi mbele ya wanachama waliomchagua, hata maliza muda wake wa uongozi kama rais wa Yanga, pale Jangwani hapajakuwa na uwanja. Na ahadi hii tayari imeshaanza kufanyiwa kazi. Kipindi cha kutoka mwezi wa ngapi hapa? Shida na friji langu aligandishi. Ndugu yangu, tuishie hapo kwamba taratibu za ujenzi wa uwanja wa Yanga pale Kaunda, taratibu zake zimeshaanza. Na nichukue fursa hii kuwaambia mtakuja Jumatano, tutakwenda pia kuwatiz taratibu hizi zimefikia wapi. Lakini nawahakikishia kitu kimoja cha uhakika kabisa, Yanga itakuwa na uwanja wake pale Kaunda kabla Engineer Hersi hajamaliza muda wake. Hichi kitu ni uhakika na nisingeweza kukisema kama sijashuhudia uhakika wenyewe. 100% Yanga tutakuwa na uwanja wetu pale Kaunda as soon as possible. Na ukichunguza vizuri ramani ambayo nimeiona kwenye ule uwanja, kutoka pia kuna ukumbi mkubwa kabisa, na ndiyo sababu hata mimi ndoa yangu nimeipeleka mbele. Ilikuwa nioe Februari mwaka huu, lakini baada ya kuona uwanja umekaribia zaidi, nimesogeza mbele pia na ndoa yangu ili nikaifanyie ndani ya uwanja wa Yanga. Bibi harusi haikosa subira, tuta edit. Kadi ni zile zile, tuta edit. Lakini swala la uwanja shekhe ni 100% Yanga na sio uwanja wa mazoezi, uwanja wa Yanga ambao Yanga watacheza mechi zake pale Kaunda. Shida ni kwamba nyie mkipita saizi mnaona kifusi. Mkiona kifusi mnarudi kuchambua kwa pale uwanja hauwezi kukaa. Lakini mkitoka habari za nyumbani mkienda habari za kimataifa, nyie mnasema kuna duniani kuna uwanja upo juu ya maji. Yaani ni watu hao hao kwamba habari za nyumbani anasema pale kuna maji, uwanja hauwezi kukaa pale. Tukipiga matangazo, tukija habari za kimataifa, ule mtu anabadilika. Dunia imeendelea. Kuna uwanja upo kwenye maji juu hivi. Jangwani pale Kaunda, uwanja wa Yanga, sio wa mazoezi, uwanja wa mechi unakwenda kujengwa pale hivi karibuni. Yaani leo ingekuwa ndo friji langu lishakufa, ningewaambia mpaka tarehe na mwezi ambao ujenzi unaanza. Lakini ujenzi huo hautapita hii miezi 6 hapa. Tena kodi ipo ndani huko. Mtaanza kuona pale watu wanashuka pale. Tunaanza ukarabati wa lile. Lazima Yanga tuwe na uwanja wetu pale. Ndio ahadi kubwa ambayo wanachama wa Yanga waliambiwa na rais wao. Na rais amekwenda. Mimi mpaka nakuja kusema maana nishachungulia. Nishaona mradi uko wapi, tushafika mafanikio gani, tunakwenda kufanya nini. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kweli kulikuwa kuna hadithi za nenda rudi, ila mwaka huu chukua maneno ya viongozi wa Young Africans. Wana Yanga watakwenda kushuhudia mechi pale Kaunda kwenye uwanja wao tukicheza pale. Jina sio itaitwa, lakini uwanja utakuwa wa kwetu pale, tutacheza mechi yetu pale Kaunda, Dar es Salaam. Swali la mwisho. Matatu. Swali la wasanii. Wasanii ba tuweke exclusive. Tuache exclusive ila Mbeya watakuwemo. Ni exclusive na nyimbo zao tutazitambulisha, lakini pia mtawakuta Mbeya. Tarehe 10 ni siku ya burudani, kwa watakwenda kuperform pale Mbeya na mtakwenda kuwaona. Maswali yamekuwa mengi sana. Karibu Bwana Jadu.
Asante.
Haraka haraka sasa.
Tunafahamu kwenye swala zima la burudani huwa familia nzima huwa inafurahia. Natamani kufahamu kuelekea miaka 89 ya Young Africans, hizi sherehe zitaathiri kwa namna moja ama nyingine eneo la timu kwa maana ya wachezaji, na kama itaathiri, hamuoni kwamba pengine inaweza ikawaathiri kwenye kutafuta matokeo, kwa sababu mna mechi tatu hapa, kuna Mashujaa lakini pia kuna Mbeya.
Tuna mechi hapa na Dodoma, tuna mechi na Mashujaa, tuna mechi na KMC, alafu tuna mechi kabla ya Mbeya tuna mechi Mbeya. Kabla ya kwenda mechi ya KMC tuna mechi na Mbeya Prison. Mechi ya Dodoma na Mashujaa zinapigwa Azam Complex. Matukio ambayo nimekuainishia hapa, kuna tukio nimekuambia linafanyika Avic hapa.
Nimeuliza itaathiri kwa namna moja ama nyingine.
Hakuna athari yoyote ambayo timu itaipata wakati club inafanya activation zake kuelekea kwenye hiyo matukio. Na nyakati zote Yanga tumekuwa hodari kwenye kutenganisha program za timu na program za ofisi za watendaji. Yaani sisi kwa mfano tunaandaa tukio ambalo linahusishanisha wanachama, si ndio bwana? Waje waone jambo lao fulani fulani fulani, au makao makuu ya club. Yaani kwa mfano, yani Diarra atoke zake Avic aje kwenye uzinduzi wa ofisi. Yeye sio ofisi yake ile. Ofisi ya Diarra, ofisi ya Pacome iko yake Avic Town. Kwa hiyo uzinduzi wa ofisi pale inahusu viongozi, kamati utendaji na wanachama wa Yanga. Timu bado iko zake Avic inajifua. Tukifika Mbeya tarehe 10, tarehe 11 ni sherehe yetu viongozi na wanachama wa Yanga. Timu iko zake training inajiandaa na shughuli. Na ndio maana nakwambia wachezaji wa Yanga tumeshawaambia hizi sherehe zote tunazozifanya hizi, kilele chake ni nyie mwage furaha kwenye pitch. Hatuwezi kuita wana Yanga Tanzania nzima waje Mbeya waende kufungwa. Haiwezekani. Yaani tuite watu wote waje tusherehekee, tujae pale Sokoine alafu tupoteze hiyo mechi. Haiwezekani. Kwa wao wanajua kabisa assignment yao ni kujiandaa vizuri kwenye hii miaka 89. Wakati viongozi wakigawa zawadi kwa mashabiki wao, zawadi yao kama wachana technical staff ni pointi 3. End of the story. Swali lingine.
Swali langu mimi narudi pale kwenye uwanja. Unajua ujenzi ni mchakato. Nataka kufahamu hii miezi 6 ambayo umesema Yanga watakuja kushuhudia michezo ikichezwa hapo, mpaka sasa hivi tuko kwenye stage gani kuelekea kujenga huo uwanja? Lakini jambo lingine, uwanja huu tunaokusudia kujenga utakuwa na unaingiza mashabiki wangapi?
Asante. Mimi nafikiri ndugu yangu haukunisikia vizuri. Na hii bora umeuliza hapa hapa kuliko ungeenda kuiripoti ukabadilisha kabisa nilichokisema. Nilikwambia kwenye hiyo michakato ya ujenzi wa uwanja, hizo phase za ujenzi wa uwanja, phase zingine hazianzii kwenye field. Sio, unaelewa shekhe? Phase nyingine zinaanzia kwenye kuchora ramani, kupata eneo, sijui mkandarasi gani, hizo ndio phase zinakuja hizo mpaka tunakuja kwenye field. Nimekwambia ndani ya kipindi cha miezi 6 hapa kutoka leo ninapozungumza hii Februari kuelekea si mwezi wa ngapi, utakuja kuona phase nyingine ya kusogea sasa kwenye eneo. Sio kwamba uwanja utakamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Nilisema hivyo ndugu zangu? Sikusema uwanja unakamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Kama ushai kujenga hata choo, utajua ujenzi una ugumu wake. Ndio maana sikusema kwenye miezi 6, nimekwambia ndani ya miezi 6 mtaanza kuona phase nyingine ya pale Kaunda ikiguswa sasa. Umeelewa vizuri eh? Swali la pili umeuliza kuhusu idadi ya watakaoingia pale.
Idadi
Kuhusu idadi ya mashabiki, hii tuiache ile ajenda yake ya sikuja kuizungumza. Kwamba tukishafika kwenye hiyo phase sasa ya Kaunda pale, ambao mtaanza kuona pale taratibu zinaanza, mtakuja kujua sasa okay, kumbe uwanja wa Yanga unaokarabatiwa unaojengwa hapa unachukua watu wangapi. Shida ni kwamba yani swala la uwanja wote nyie mko negative. Yaani sio negative kwamba vipi, yani hamuamini kwamba Yanga watakuwa na uwanja. Ndio changamoto kubwa ambayo viongozi tunaipitia. Kwa hata mkienda kwenye kuandika habari, mkienda kwenye kutangaza, bado hamuambii watu kwenyewe kwamba Yanga wanajenga uwanja. Yaani kama mnatoa habari, mfano kama habari yangu hii leo itapiga insert kwenye redio, afu wachambuzi wataanza kuniponda. Kaongo haka. Lakini ukweli ni kwamba taasisi hii ya Yanga haiwezi kasimama public ikatoa taarifa kwa wanachama wake afu taarifa ikawa sio sahihi. Tumewaambia ahadi ambayo rais alitoa kwa wanachama ya uwanja ipo na uwanja utakwenda kujengwa pale Kaunda. Na nikamwambia ndugu yangu, huu sio uwanja wa training kama anavyoona pale Carrington. Ni uwanja wa mechi ambao Yanga watakwenda kucheza. Imekaa sawa hiyo eh?
iko sawa.
Karibu swali la mwisho bwana.
Diarra wasilini.
Eh?
Diarra wasilini.
Djigui Diarra. Djigui.